E bwana, mambo vipi? Jina langu ni Christopher Josephat. Hii ni episode ya pili ya The Heartbreak Diaries. Hapa leo niko na mwanadada ambaye mapenzi yamemtesa mpaka akageuka kuwa tomboy, Princess D. Mambo vipi lakini?
Poa kama kaa.
Safi. Mapenzi yalikutesa kivipi? Yaani nini historia yako ya mapenzi? Nini kimekufanya wewe na mapenzi msipatane?
Unajua nini Chris? Kwenye mahusiano kuna, yaani tuseme kwenye mahusiano hamna mtu ambaye hajawahi kuumiza, ila imetofautiana ni je, umeumizwa vipi? Kwa mfano kama mimi, unajua nini kilinitokea mpaka ikawa hivyo, lakini sasa hivi nashukuru nimebadilika, ila kilichonitokea mimi mpaka nikawa na hizo tabia ni kwamba mimi nilivyokuwa shule, nakupa historia yangu nilivyokuwa shule form 4. Nilikuwa nina mahusiano na mwanaume ambaye yupo nje, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa ndani ya shule, afu yeye alikuwa ni mwana tu mshikaji yupo outside, Sela muuni.
Mchapakazi tu.
Nilikuwa nampenda, afu unajua ndo nakuwa. Kwa hiyo nilikuwa namuelewa sana yule mshikaji. Yaani nilikuwa nampenda kiasi kwamba asimalizi siku 3. Lazima niruke ukuta shuleni.
Au umeruka sana ukuta kumbe?
Nikutane na Aisha ruka sana.
Eh.
Yaani Kwa hiyo ikawa hivyo yani naendelea na yale mahusiano na yule mwanaume, kuendelea kuendelea, mimi nikaja nikasafiri likizo nikarudi Dar. Nimerudi Dar si ndio nyumbani kule kwa shule. Nimerudi Dar mwezi wa 6 likizo ya form 4. Likizo imeniisha, nimerudi shule mwezi wa 7. Ile kurudi shule sikufika shule, nikafikia kwa mshikaji. Ila taarifa kwamba nimeenda shule nyumbani ziishi. Nishaaga, wanajua niko shule.
Kwa hiyo umeaga kwenda shule ukaenda kwa mshikaji.
Ndo kawaida yangu, yani wiki ya kwanza lazima nifikie kwa mshikaji.
Eh.
Alafu mawiki yanaendelea ndo nitaenda shule. Na shule wenyewe siwezi nikamaliza wiki kama kawa hivyo. Kwa hiyo mimi nipo shule hivyo nikawa nasikia skendo, yule boyfriend wako kuna mwanamke yupo naye. Sasa mimi sinajua na bana shule. Kwa hiyo hata nikisema nitoroke, labda toroka yangu mimi ni ile ya usiku. Asubuhi nimeingia shule. Kwa hiyo kusema nitajua mambo mengi ya nje inakuwa sijui.
Ni ngumu.
Siku nimetoroka bana. Usiku nakumbuka hiyo siku. Yaani hiyo siku, yani hiyo story yangu huwa inani, yani sijawahi kukutana na kitu ambacho kiliniumizaga kama kile. Oya mapenzi. Sikwambie mtu. Nimetoroka shule. Nimeenda kwa mshikaji, nimemkuta dem, mshikaji hayupo kwa kuoga. Unajua ile kushazoea chumba kama sinajua cha mwanangu Chris.
Unaingia tu unadukia.
Natoka rrr na vup. Kwa shule sinajua simu hamna. Tunapeana mida tu. Oya mimi saa 3 kesho naingia. Saa 3 kesho nakuja. Nimeingia ndani namkuta dem. Vipi? Namuuliza vipi? Mwana yuko wapi? Siwezi nikamtaja jina. Maana bado nawasiliana na yeye yule, sijui itakuwaje. Mwana yuko wapi? Yupo kuoga. Nikamuuliza wewe nani? Oh, mimi mwanamke wake. Pap, anarudi mwana anaingia. Nikamuuliza vipi huyu nani? Nikamwambia oh, njoo tuongee nje. Nikamwambia tunaongeaje nje? Yani tunaelewanaje? Yani nikaongee nje ili waje.
Hapo form 4 uko form 4.
Form 4 hapo na nimebakiza kama siku kama wiki hivi niingie kwenye mtihani wa moko. Alafu moko yenyewe nikaja nikapewa suspension. Unajua unapewa suspension alafu unakuja muda wa mitihani. Yaani ukishafanya mtihani ukishakusanya tu unaambiwa nyumbani au utoke eneo la shule.
Oh, unafanya mtihani nje, tunasema nje, okay, yeah.
Mpaka tarehe, mpaka muda tena wa mtihani ndio uonekane eneo la shule. Nenda nilivyomuuliza vile akaniambia njoo tutoke nje tuongee. Tumetoka nje nikabidi tu niwe mstaarabu, labda ndugu yake au nini, lakini nimetoka nje na wanaongea naye, vipi huyo mwanamke? Mbona hivyo? Ananiambia oh, yule mwanamke nilikuwa na date naye kimya kimya kipindi kile wewe umeondoka umeenda likizo da na date naye, bahati mbaya nimemgea mimba na wazazi wake wameamua waniletee. Sikumjibu kitu, yani nilichokifanya mimi pale niliondoka tu. Sha. Karudi shule. Nimerudi shule, maanake nilipokuwa nimetoka mlinzi nilipokuwa nimemuaga pale nimwambia nitarudi. Nimerudi mlinzi kashaondoka, ule wazamu yupo mwingine. Inabidi tena nijieleze nimetoka wapi.
Ndio niingie, nikaona huyu mlinzi vipi, ikabidi nirudi tena nyuma ukuta wa shule niruke. Ili naruka. Pa nikaja nikashtua mguu, si unajua? Kushtua mguu afu ilikuwa mida kama ya saa 8 usiku shule. Nalia, sielewi nifanyaje. Kupiga kelele siwezi, nitajulikana umetoka wapi. Ndio unapita hapa kila siku. Yaani sielewi nifanyaje, nilikuwa tu nalia, mguu unaniuma, nalia, nikikumbuka na zile nini nalia, nalia, nalia. Kuna mwanafunzi naye alikuwa unajua wanaume kutoroka toroka nini, nikakutana naye, kanisaidia kanipeleka hostel. Nimefika hostel nikakaa siku ya kwanza sijala. Siku ya pili sikuingia klasi.
Mawazo.
Nilijitetea kwamba oh, sijisikii vizuri, lakini mguu nilikuwa nachechemea, niliwaambia tu nimeanguka. Siku ya tatu sijala. Yaani unajua sijala hata maji. Siku ya tatu jioni, yaani nguvu kabisa zimeshaniisha. Nalia, ni mtu wa kulia tu, watu wananiuliza vipi, sielewi. Nashindwa hata kujieleza vizuri. Nalia, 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 nimekaa shule siku ya hiyo hiyo siku ya tatu usiku nikaanza kuumwa, nilipata homa. Pata ile homa nikalazwa, nikapelekwa hospitali. Nilipelekwa hospitali ndo nikalazwa, nitundikiwa kwanza drip. Kwa nimefika hospitali ugonjwa hamna, ni maji ya nani na chakula. Niweka drip la maji na la chakula. Haya.
Na glucose zile.
Naangalia ugonjwa hamna ugonjwa wowote. Ila mimi nalia, naulizwa na mzazi wangu unasumbuliwa nini? Yeah. Sisumbulii chochote, nalia tu. Ila mwisho wa siku ikabidi nisemaje? Niseme ukweli. Na nilisema ukweli baada ya kushindwa kula muda mrefu sasa, si akaja kuniona rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nikampa story rafiki yangu. Kumpa story rafiki yangu, yeye akaenda kusema. Akaenda kumsimulia blaza yangu. Blaza yangu kumsimulia baba yangu, ndo yakajulikana shule na nyumbani kwamba mimi naumwa kisa nini? Kisa mapenzi. Nimerudi nyumbani kwa bibi, maanake kule shule nani bibi yangu anakaa kule kule maeneo yale yale ya shule. Nimerudi nyumbani kwa bibi. Bado siamini, yani kwa nini kanifanyia vile mshikaji. Unajua ndo bwana Mungu wa kwanza. Na nikoga yani mi mpaka sasa hivi nikishakuwa na mwanaume, yani nina tabia ya kumzoea mwanaume. Yani nikishakuwa na mwanaume kwenye mahusiano na kuzoea.
Namng'ang'ania.
Kwa hata nikisema nichepuke, yani unaona vipi? Yani nakuzoea, unajua ile kumzoea mtu. Kwa mtu mwingine yani mpaka kuja kujua yani da sio rahisi kuja kukuzoea. Ikawa vile.
Kwa hiyo sasa ulivyoenda mtu akasema hiyo story kwa wazazi wako baada ya kumsimulia, wazazi wako walikwambia nini kuhusu mapenzi? Uko unasoma form 4 na bado umeruka ukuta, umevunjika mguu, umepelekwa hospitali na mgonjwa, lakini mtu ameenda nyuma ya mgongo wako akasema wazazi wako kama kinachomtesa huyu ni mapenzi. Ipi ilikuwa ni kauli za wazazi wako, walikwambiaje?
Kwa mimi hapa kwenye masuala ya malezi, yani sijalelewa sana kusema na sijui na ndugu sijui na nani. Unajua mimi nilikuwa shule afu nyumbani kwenyewe yuko nani? Yuko babangu na kaka zangu tu, maanake kwenye familia yetu tupo watoto sita, wote wa kiume. Wa kike niko mmoja, afu mamangu mimi alishafariki. Kwa hiyo nikirudi nyumbani baba si unajua mwanaume tena.
Okay.
Kurudi saa 8, saa 7, saa ngapi?
Kwa hiyo malezi yako ni wewe mwenyewe na kaka zako tu.
Anatafuta mimi na kaka zangu. Kwa hiyo hata kaka zangu walikuwa tu wananisema tu mtoto mdogo, si unahangaikia hiki, sijui hivi na hivi, sijui na nini. Pale pale, yani si nilikwambia kwamba nilipewa suspension shuleni karibia na mtihani wa moko.
Ndio.
Kwa sababu ile situation nilivyotoka, afu nikaja nikaumwa. Nilivyoumwa nilivyorudi tena shule, nikawa yani ni mtu yule wa nikikaa darasani nimekaa tu hivi. Siandiki, simsikilizi mwalimu, yani unaweza ukaongea mwalimu hata nusu saa kuja kuniuliza umeongea nini?
Hayo ni mapenzi.
Si, mapenzi. No, yani hamna kitu kingine, yani ni mapenzi tu yaliyokuwa yanatesa. Kumwacha mshikaji siwezi, lakini ndo naumia. Unajua ukishaumizwa kwenye mapenzi, ukitaka upone haraka umove, ila ukibaki akija kukupiga tukio la pili wewe.
Kwa hiyo mshikaji ulimsamea au mlienda naye au ukasema acha nitulie kidogo?
Nilikujaga kumsamehe, lakini ilichukua muda. Na kumsamehe kwenyewe sio kama eti nimemsamehe tuendelee, yani tuwe na mahusiano kama ilivyokuwa. Yaani mimi nikishampenda mtu, nikishakuja nikasema too much huyu sasa, hapana. Kuja nikikuacha mimi, yani wewe kuja kunirudia mimi nikakuelewa tena ni ngumu. Labda uwe mshikaji tu mwana, hata nikikuona tu nakuona kama huyu kama mshikaji mwana hivyo.
Ila kwenye masuala ya mahusiano vile hivi. Nimetoka hivyo nikaja nikapata mwanaume mwingine. Hapo nimemaliza shule form 4, nishaachana na yule boy alikuwa ananisumbua shule.
Mm.
Nikaja nikarudi Dar, nimekaa kaa, nikaja nikapata tena boyfriend Magomeni. Hapo nakaa Mbezi
Kwa wazazi na penyewe.
kwa wazazi, babangu anadunda, anapiga.
Ukapata mtu mwingine wa Magomeni.
Aja, babangu anapiga.
Mapenzi ukaona hata nijaribu tena.
Nikapata mwanaume mwingine Magomeni.
Mm.
Kwa hiyo mwanaume nyumbani tena nilikuwa mimi unajua mdogo mdogo.
Mm.
Kwa hiyo nyumbani nikawa nina limit. Ndio kilichofanya niondoke nyumbani hadi leo. Sipendi kupangiwa muda wa kurudi. Kwa hiyo nikawa nina limit ya kwamba saa 12 au saa 1 niwe ndani. Mimi nina mchizi Magomeni, anashinda wapi? China Plaza kazini. Kwa hiyo rudi yake ni saa 3.
Kariakoo.
Kwa mimi kama naenda kumsalimia yeye lazima nitoroke nyumbani vile vile usiku. Mambo yangu ni usiku usiku. Nyumbani kwenyewe ukuta mrefu, geti linafungwa. Kwa hiyo nikachukuaga pipa, kuna pipa waga linakaa nje la maji.
Mm.
Nikalichukua nikalisogeza karibu na fence.
Ukuta.
Kwa hiyo mimi nikitaka kuruka najua njia yangu. Kwa hiyo hata afunge milango mimi siwazi.
Eh.
Najua muda fulani ukifika mimi natoka. Kwa hiyo ikifika ule muda mimi natoka naenda Magomeni kwa huyo mshikaji. Tumeenda yule mshikaji naye nilikuwa nampenda, yani nilimuelewa.
Mm. Winga.
Maana nilikuwa nimeumizwa afu nimekaa muda mrefu sijapenda mtu, kwa hiyo ndo nikaja nikampenda yeye.
Mm.
Nimempenda yeye nikamwamini, yani unajua kuna kumpenda mtu na kumwamini. Kwa nilimpenda nikamwamini. Kama vile vile. Kumbe yule mshikaji na yeye before mimi alikuwa na demu ila alizinguana.
Na mtu wake. Mm.
Demu mwenyewe akawa ameenda wapi? Dodoma. Hivyo mimi naendelea na mshikaji na nikahama kabisa na nyumbani, nikachukua na nguo. Shua. Nikapiga simu nyumbani na baba nirudi, sisikii, nikamblock mpaka mzee wangu. Nikamblock baba, ni block kaka zangu, block mashangazi, block wote. Nikaona bado ananitafuta. Ikabidi nibadilishe kabisa na namba.
Sababu ya mwanaume.
Sitaki kabisa ushauri.
Ukablock wasikusumbue wewe na mwanaume wako.
Sitaki kabisa ushauri.
Mm.
Magomeni hiyo kweli, Magomeni mapenzi yalikuwa moto sana na yule mkaka. Ila sijui yani ilikujaga vipi mpaka akabadilika vile.
Mm.
Sijui aliporudi mwanamke wake kutoka Dodoma. Nikaanza kuona huyu mbona mtu siku hizi amekuwa mkali mkali. Yaani kitu kidogo unaongea ile
Mm.
basi simuelewi, ila basi. Mimi hapo alipokuwa amebadilika tayari mimi nikawa nishajibebesha ya kuyabeba huko tumboni. Tayari shanipa mimba.
Alikupatia mpaka mimba.
Afu mimi sijafanya.
Ulijitoa kweli?
Sikiliza.
Mm. Ulijitoa?
Unajua Chris, sikiliza.
Mm.
Unajua ukiwa na ukibeba mimba ya mwanaume ambaye unampenda, unaenjoy sana. Kwa nilikuwa nimebeba ila nilikuwa so nimtegeshea na mtegesheaje wakati tuna perform wote.
Ulimtegeshea. Ehe.
Kwa hiyo nilipokuwa nimebeba ile mimba sikumwambia kwa sababu mimi nilikuwa bado sina uhakika kama nina mimba. Ila nilikuwa namwambia najisikia vibaya, niletee matunda, niletee hichi, bado sijajua kwamba nina mimba. Yule mwanamke wake wa Dodoma akawa amerudi. Alivyorudi kwao ni Masaki. Huyu muuni kila siku akitoka kazini China Plaza utasikia niko Masaki. Masaki unafanya nini? Wao nikitoka Masaki nitarudi, kuna issue namalizia.
Mm.
Kirudi. Sasa mimi unajua tena wivu, afu mwanaume nampenda. Akawa ameweka simu yake ameenda kuoga. Nikaichukua. Kwanza nilikuwa sina nia ya kuikagua. Nimeichukua tu ile nijisnap, maana iPhone nilikuwa sijawahi hata kushika. Ya kwake ndio nilikuwa naichezea. Nijisnap ile najisnap, notification ikaingia pale juu. Ting, baby nimeambiwa nini? Kadi ya mimba ya kliniki 30,000.
Mm-mm.
Kadi ya mimba tena vipi? Nikawa najiuliza huyu ashajua mimi nina mimba kaagiza kadi au vipi? Sielewi.
Na hapo hujamwambia kama una mimba wewe mwenyewe.
Sijamwambia na mimi mwenyewe sijui, ila naziona tu dalili.
Mm.
Nilipoona ile message nikaweka simu. Aliporudi nikamuuliza, wewe nani ana mimba? Akaniambia ndugu yangu. Mbona akasema baby, atakuwa amekosea kutype. Nikasema na kwa nini akwambia wewe kadi ya kliniki wewe inakuhusu nini? Kajitetea tetea pale, kajitetea tetea, mimi nikaona nisimwamini. Akazubaa tena, nikaiba namba ile ya yule mwanamke. Nikaweka kwenye simu yangu.
Mm.
Alipokuwa ameondoka asubuhi ameenda kazini. Mimi nikampigia yule mwanamke. Vipi? Poa, uko wapi? Oh, mimi niko Mikocheni.
Nikamwambia upo wewe unakaa Mikocheni? Nikamwambia ah, poa. Basi nitakuwa nifanyaje? Nimekosa namba, kuna mtu nilikuwa namtafuta.
Mm.
Maana unavyonielekeza itakuwa sio wewe. Nikaenda kwenye nini, kwenye simu nini, kwenye account ya bwanangu ya Instagram, nikaikagua, nikawa nakuta zile comment za yule mwanamke.
Messages. Mm.
Mambo maana nilivyoisave ile namba ilikuja picha WhatsApp DP nikaiona.
Mm.
Kwa hiyo DP ile kama mimi ninavyotumiaga WhatsApp, Insta, yani kote naikaga DP moja.
Ni ya miaka hiyo hiyo ukamfuata huko DM.
Mm. Nikaona zile nini comment zake, si my baby, si my nini kwenye comment za huyo mwanaume.
Huyo mwanaume alikuwa anafanya kazi gani? Ni msanii?
Ah, namuuni tu China Plaza, unajua hauni anauza nguo.
Winga. Eh.
Winga China Plaza pale. Hivyo sasa nilipokuwa nimemtafuta mwanamke naye akajifanya anataka kunijibu jeuri. Umenielewa kwa?
Mm.
Nimtafuta mara ya kwanza nikaachana naye kwa sababu si nishajua. Kaja nikapitia na comment nikajiridhisha, nikamrudia. Wewe nataka na bwanangu. Oh, bwana wako gani? Nikamtaja mtu fulani. Oh, mimi mtu fulani nimeanza kudate naye toka 2000 sijui na ngapi sio na nini. Man. Nikampigia Rajabu nikamuuliza vipi? Huyu mwanamke mbona hivi? Akaniambia ah, huyo achana naye, akawa anamtetea Stare mjamzito. Kwa hiyo akawa upande sana wa yule mwanamke. Mimi nikaona haiwezekani. Mwanaume wa kwanza hivi, wa pili hivi, wewe si mtani. Kamtafuta rafiki yangu nikamwambia tuondoke Masaki, akaniambia oh, mimi sijui niko wapi, sijui nini na nini. Nikamfuatilia yule mwanamke, nikamfuatilia, nikamfuatilia, nikaja nikajua mpaka anapokaa. Nilivyojua anapokaa, hiyo siku katoka na mimi nilikuwa sasa najua mimi mtu wa wauni muda wote.
Mm.
Nikamwambia unaomba tukamkamata, tulimbonda. Tulimpiga, afu tulivyompiga bwana alivyokuja akawa upande wa demu. Yaani mimi kwanza alinipush, alinisukumia kule, nikaanguka. Afu nimeanguka kumbe mjamzito. Ndio nikaondoka pale, nikataka kuishi na yule mwanaume, nikaenda kuishi na dadangu.
Kwa mimba ilikuwaje? Ulikaa nayo?
Hapo nimeenda kuishi na dadangu wapi? Buguruni. Nimeenda kuishi na dadangu, nikaenda nikamuelezea situation yote usiku.
Mm.
Maana nilifika usiku nikamuelekeza moja mbili tatu hivi na hivi, akaniambia kwa hiyo na una mimba. Nikamwambia sijui, ila ngoja nifanyaje? Nipime, ila naona dalili ya nini?
Na ujauzito. Mm.
Kupima ila tena na mimba. Hapo ndo nishajihakikishia sasa kwamba nina mimba. Stress, kwa sababu yule mwanaume nilikuwa nampenda, mtoto mwenyewe nampenda, afu nilikuwa nasema unajua mimi nitakuzalia mtoto mzuri. Yaani isingekuwa situation ile iliyotokea, nadhani hadi leo ningekuwaga na mtoto, ningekuwaga mama. Ila tu aliniuzi nikaona ah,
Kwa hiyo ukaona acha tu ubaki jinsi
jari flash.
ukaflash.
Pale nikaondoka tena nikarudi nyumbani pale nikawaga sasa ndo naanza kuwa ni tabia zimeanza kuharibika, si unajua? Mtu wa pombe sana, party sana, moshi sana, unajua?
Mm.
Kaja nikaacha moshi. Kaja tena nikapata mwanaume mwingine. Huo ndo pasua kichwa.
Kwa hiyo kwa muda huu ambao umesema kwamba mwanaume wa pili kufanya mpaka ukablock wazazi wako. Baada ya situation ilivyokutokea ukaachana naye, uliunblock wazazi ukawatafuta upya au ulibaki vile vile umewablock?
Nirudi tu, si unajua mtu kwao wafukuzwa.
Mm.
Yaani nilikaa maisha alivyonifundisha, nikaondoka mwenyewe, nikarudi nyumbani.
Ah, kusamehe wazazi.
Lakini samehe sasa watafanyaje? Tatizo lao.
Lakini Didi imekuwa ni mdada ambao na tukiachana kwanza hajafika watatu, ni mdada mwenye tattoo mwilini. Tattoo zilikuja kwa sababu gani? Ni sababu ya influence za wahuni au ni wewe unataka kuchora tattoo?
Tattoo, unajua kwa nini nilianza kuchora tattoo?
Mm.
Nilianza kuchora tattoo baada ya huyu mwanaume wa tatu kuvurugana naye. Nilivurugana naye nikasema mimi mapenzi sasa hivi tu
Ni yeye kwani mtu wa aina gani anafanya kazi au ni pia ni muuna yeye?
too much. Anafanya kazi tena ofisini kabisa, analipwa na mshahara mzuri, lakini ana matukio, ni mpole ila ana matukio ya chini chini ambayo ikija kufumuka ukiambiwa unasema hey,
Mm. Mm. Wadada wengi. Mm.
ni yeye. Unajua kwenye mahusiano kuna kitu ambacho ukimpenda mtu huwezi kuona madhaifu yake.
Mm. Mm. Mapenzi upofu.
Ila ukishaanza kuona madhaifu yake, mbona ana madhaifu mengi, unajua kabisa umeshaanza nini?
Mm.
Kwa hiyo sijui ndo nilianza kumchoka, yani kila kitu naona madhaifu hivi.
Kwa ndo ukaanza kuchora tattoo.
Mpaka nikawa kuna muda nikimwangalia nasema hivi ni mimi kweli na date na huyu mtu? Hapo nikaanza kuchora tattoo sasa.
Nikaja nikachora tattoo moja kwenye kiuno. Hapo si nishakataa kwamba sitaki sasa hivi tena mahusiano. Nikachora tattoo ya kwanza, nikaja nikachora ya pili, nikaja nikachora ya tatu. Nikawa tu na maisha yangu kama haya kama kawa. Sasa unajua mi jinsi ninavyovaa na ninavyojiweka, watu walikuwa wananichukulia kama huyu huyu tomboy.
Tomboy.
Kwa hiyo nikawa TikTok kule DM nyingi zinakuwa sana za wadada. Mambo hai hai.
Ah, kumbe kumbe subiri kwanza. Haya mambo ya wadada ku DM wanawake zao yapo eh?
Wana DM sana, yani wana DM hapa penyewe nikikufungulia simu yangu inaonyesha DM za wanawake.
Mchere.
Unaweza ukakimbia.
Ni wazuri wabovu? Ili tujue tunajipanga wapi. Mbona sasa tupate hizo message? Eti jamani wadada wa TikTok na Instagram.
Meseji za wanawake.
Mbona sasa tupate message? Kwa hiyo wakaku-DM wengi.
Wana DM, si unajua nishajitupa kabisa mimi mahusiano sitaki, kwa hiyo nikawa msela sana.
Unajiachia nini?
Eh, muda wote kichwa kiko ndii.
Unavyovaa mabwanga. Eh,
Suruali imeshuka mlegezo kwa sababu eh.
mambo yetu haya.
Kuna mdada mmoja hivi, huyo mdada huyo ana historia na mimi. Kuna mdada huyo akaga ameni-DM. Mambo di, namjua lakini alikuwa ana namba yangu akaamua ni DM TikTok, mambo poa. Mimi na hiyo. So kila nikichat nilivyompa namba yangu, kila nikichat naye WhatsApp, yani zile vile anavyo reply ni kama yani anachat na mpenzi wake sijui.
Umekula.
Unaweza kumuuliza uko wapi, akakwambia niko nyumbani baby, nimelala.
Lakini si tunajua kama mambo baby ni kawaida kwa watu wa kike kukutana na mababy sijui
Mpenzi. Yaani kuna ile hata mtu akiwa anakuita hivyo demu, wengine sio kawaida. We anamaanisha mimi nishapiganisha watu, watu washashikana kabisa mademu hao wakapiga wakakunjana. Alafu mimi sielewi na sielewi.
Anaanza kuchangamka sasa.
Kuna sehemu nimeenda nimetulia, nipo na rafiki yangu mmoja. Yule rafiki yangu nilikuwa nimemzoea sana wa kike. Kwa hiyo nikikaa naye lazima nikumbatie, nishikeshike. Sasa kuna huyo demu mwingine, kumbe yule demu ananitaka.
Anakuhitaji.
Ni naye ni rafiki yake wa huyu niliokuwa naye mimi shoga yake. Sasa nimekaa na yule mimi tulikuwa maeneo ya sema nikitaja hapa anaweza akajua.
Eh, tuseme eneo X.
Tulikuwa maeneo fulani hivi tumekaa. Tunaendelea kama kawaida na mambo yetu. Sasa mimi nachezea chezea simu, nikiona kitu kizuri namuonesha yule, tunaongea. Sasa kuna kitu nikawa natafuta, si unajua yale mambo yetu. Tafuta nanilia, iko wapi? Kaniambia wewe muulize yule. Mimi namuuliza yule, vipi nani umeona? Oh, mimi sijaona. Si nini anaanza kupanic. Yaani si unajua unaweza kumuuliza mtu hii juisi ya leo sijui ipoje. Afa ile anavyokujibu yani kama mmegombana, yani mna huo ugomvi.
Mbona na panic?
Eh. Muulize huyo si nani? Huu vipi tena? Yule sasa nikamwambia muulize mwenzio na nini, mbona mimi ananijibu hivyo? Kwenda kumuuliza yule, yule ndo bisa. Nikawa amempandisha hasira.
Ukashangaa kulikoni?
Akashikana pale. Walipigana. Walipigana. Yaani walipigana. Alafu sasa walivyopigana yule nilikuwa naye mimi ndo alikuwa na nini? Ana nauli ya kwenda nyumbani. Mimi nishachanganyikiwa hapa najiuliza, kwani nimemfanya nini yule mwanamke? Wamekunjana pale wamepigana, yule katoka na hasira kachukua boda kasepa. Mimi sina hata 100 mfukoni na tuko mbali.
Mwenye nauli ameondoka.
Huyu na yeye demu mwingine na yeye na hasira zake sijui kaenda njia gani. Kwa hiyo mimi nikabaki nimetulia hapo, simu hapo ina 3%. Kwenye simu sina hela. Hapo tulipo sasa ni kipande kusema unaweza ukatembea hapana. Lazima upande usafiri. Nilikaa nikajiuliza, nikajiuliza kabisa. Ile simu silikuwa na 3%, nikampigia bodaboda yangu nikamwambia niko sehemu fulani. Nikamwelekeza kabisa sehemu fulani hivi na hivi na hivi na hivi, simu yangu inazima. Kwa hiyo yani usipokuja wewe ujue mimi leo umenitupa, sijui naenda wapi. Hivyo nikamnani simu yangu ikazima. Kafika kanichukua nikarudi nyumbani nikachaji simu. Yule sasa shoga yake anaanza kunitumia mimi message. Oh, kumbe unampenda nanilia mimi unitaki sijui nani. Mbona naongea habari hizo na ndio nampenda wote wenyewe si marafiki zangu.
Yaani wewe unachukua marafiki wenyewe na mambo tofauti kabisa.
Kumbe mimi nawachukulia kama marafiki zangu ila wenyewe wanavyonichukulia sasa. Kumbe huyu naye kuna mitambo yake anaenda kumtambia mwenzie huko mimi sielewi. Kumbe unamtaka yule sina kama mbona wote rafiki zangu, alafu mimi kama unavyonijua mimi siongea gani, nikikaa sehemu labda tunapiga tu story, muda mwingi nakuwa busy sana na simu. Kwa hiyo unaposema sikutaki, si mara niliongea na yule sio na yule.
Kujielezea yeye mwenyewe akashindwa. Nimepita siku mbili akaja akanitumia emoji WhatsApp. Nimuuliza hii emoji inamaanisha nini tena? Wewe unanitumiaje emoji kama? Kwa pale mimi kichwani si mtu mzima, nikawa tayari nishafanya nini? Nishamuelewa.
Shaelewa.
Yule demu alikuwa anateseka ujue, mwisho siku ikabidi nimuonee huruma. Unajua huruma? Yaani demu unakuta yaani anafanya kila kitu. Yaani anafanya kila kitu ili di akae kwenye mstari. Yaani ananifanyia kila kitu.
Na wewe wanaume ushawachukia.
Eh, wakati huo sina, yaani nikikaa hivi na mwanaume naona kama msela au msichana mwanamke mwenzangu. Yaani sioni kitu cha tofauti nikikaa hivi na mwanaume, yaani sioni kitu cha tofauti ambacho anacho yeye mimi sina.
Ah.
Ndio. Nishapinda zangu siwaelewi, washanichanganya siwaelewi.
Kwa hiyo ukaamua muonee huruma ehe.
Mimi mwenyewe. Kama kumbe nikagundua binti ashalizwa na yeye ashatendwa kama mimi na mwanaume wake, kwa hiyo anatafuta upendo. Nikasema acha nimpende. Kwa hiyo ikabidi niwe na roho ya huruma. Kwa hiyo na mimi vile anavyo nini anatumia meseji za mahaba na mimi nikawa namjibu vile vile kimahaba, mwishoni hivyo na hivyo. Ikaonekana kama tuna date. Na watu wakaja wakajua, akaja akasafiri. Kaenda wapi? Siwezi kutaja alikoenda. Alivyoondoka sasa watu wakajua sasa hivi D yuko open na demu wengine sasa. Oh, yule demu wako shaondoka. Sijui na nini. Sijui. Kaja nikapata demu mwingine. Sasa silishaona kawaida. Nikapata huyo mshangazi Bombezi Beach. Ah!
Kwa hiyo ni huyo binti akakufanya kabisa uingie kwenye mambo ya utomboi.
Yaani huyo nilikuwa nishaanza kubadilika kimuonekano, ila sio kama kivile walivyokuwa wanahisi. Ila yule demu, yule mwanamke ndo alifanya, yani alifanya nibadilike kabisa, nihame kwenye mfumo wa kike, nihame kabisa. Niwe mwanaume.
Kwa hiyo akawa anakutunza yeye wewe mwanamke.
Eh, sasa kama nizingatie kila kitu mimi nifanyaje? Afu mimi mwenyewe ukiangalia wakati huo wanaume nishachoka. Kwa hiyo nikawa naona kwa kuwa yeye unajua ukishaumizwa huwezi yale maumivu yale kama una akili huwezi kumfanyia mtu mwingine. Wewe yale maumivu ni makali. Kwa hiyo demu alivyokuwa anahangaika juu yangu mimi na mimi nikawa najiuliza, nafikiria na mwenyewe nishaitesekaga kama hivi kisa yule mchizi. Yeye unajua anateseka, yani kwa mfano labda nikipiga picha hivi au nimemposti mwanamke mwingine status ananipigia. Sawa, naona sijui si unajua zile. Naona tu umemposti sijui nani. Naambia wewe unataka niifute ni
Huyo wa Mbezi au wa kwanza?
huyu aliyosafiri. Au unataka niifute hii, nikiifuta utakuwa sawa? Eh, nitakuwa sawa. Mimi naifuta. Namwacha. Sasa anataka upendo. Kwani ni nyinyi kumpenda jamani? Nampenda, namweka karibu, nampa mahaba yote anayotaka yeye.
Yaani ukabadilika kabisa kwa mwanaume.
Yaani nikabadilika kuwa mwanaume. Ndio maana hata mwanaume akinitongoza, nilivyokuwa nimebadilika vile, mwanaume akinitongoza nilikuwa naona uchizi. Umechanganyikiwa. Nilikuwa siwaelewi kweli. Kweli, na ilikuwa toka na nakumbuka kabisa mwaka jana mwezi mwaka sio mwaka juzi. Toka mwaka juzi mwezi wa 5 mpaka nafika mwezi wa 11 sijadate na mwanaume. Unanielewa?
Kwa hiyo mshangazo wa Mbezi Beach ilikuwaje?
Mbezi Beach yupo. Huyo wa Mbezi Beach alinipata kwenye simu.
Alikupiga simu?
Alini-DM na yeye kwenye simu. Wewe unaitwa nani? Hivi hivi. Akaniambia kwanza unakaa hapa? Nikamwambia Sinza. Si akawa ananitumia message, nikamwambia nachelewa kujibu message zako kwa sababu naandaa picha zangu, birthday yangu inakaribia. Akaniambia birthday yako inakaribia, nikamwambia, akaniambia nataka nikufanyie. Nikasema nataka nifanyie tena huyu mama vipi?
Mama kabisa mkubwa.
Ah, wewe mtu mzima. Mtu mzima. So mtoto, yani yule nikikutana naye namsalimia kabisa. Kama umjui, shikamoo, siwezi kumsalimia mambo wala sasa hivi ni mtu mzima.
Nakutafuta. Kwa hiyo sasa okay, tukiachana na mambo kama hayo, D, wewe unadhani kwamba unawaambia nini ambao watoto wa kike ambao wanajihusisha na haya mambo ya utomboy, mambo ya jinsia moja? Umepitia huko, umepitia mateso, umepitia manili. Unatamani mtu sasa hivi kurudi ile hali iliyokuwa zamani au mtu akikwambia turudi ile hali zamani utakubali?
Unajua kinachofanya mwanamke anakuwa tomboy inasababishwa na mwanaume. Yaani kwa mfano kama wanaume wetu sasa hivi, pasua kichwa. Yaani pasua kichwa.
Lakini sasa mimi unaposema mwanaume anasababisha mwanamke awe tomboy, kwamba hakuna mwanaume mmoja.
Wala hakuna mwanamke mmoja di.
Ila ukishakutana nao sasa ndio utajua kwamba wote wapo sawa.
Kukutana nao di ipo, lakini sasa
Wewe unatetea kwa sababu wewe mwanaume.
iko hivi, iko hivi. Je, tukisema na wanaume wanaobadilika kuwa hao jinsia tofauti kwa sababu ya wanawake mtakubali?
Mwanamke anabadilika kuwa tomboy, anabadilishwa na mwanaume alionaye kipindi hicho, na mwanamke anabadilika kutoka kwenye tomboy kuwa mwanamke, anabadilishwa na mwanaume aliyenaye sasa hivi, akiamua na akipenda.
Hapana, hiyo ni pepo. Kwa sababu amna, kwa sababu mimi nadhani kwamba ni kujitakia, ni utandawazi.
Hamna kitu cha kujitakia.
Ulibidi kwamba wewe pale utafute mtu mwingine, mapenzi yanateseka, wanateseka tu.
Kwani wanaume wetu sasa hivi wanaharibika kwa nini?
Tamaa. Si kwa sababu ya wanawake.
Sawa.
Tamaa. Nimemwona kijana mwenzangu anaendesha BMW.
Nyingine kwa sababu ya wanawake.
No, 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 no. Mimi sidhani, unajua mimi labda sijui, lakini sidhani kwamba mimi The Bizz mwanamke
Mimi nimetaka simu, baby, mimi nataka iPhone 14, 15. Wewe uwezo wa kunipa iPhone 15, 14 hauna. Ndio kwanza unatumia simu ya mkopo. Mimi nakuomba hiyo simu. Wewe umepata huko tamaa, labda umeshaishika, labda wewe umesikia kuna mtu fulani ukiwa naye karibu yeye anakupa hela sijui nini na nini na nini mwanaume. Alafu sasa ukiangalia mwanaume anakuwa mimi ananipenda, yani kiasi kwamba yani ninavyokosa kile kitu ambacho nakitaka anakuwa anaumia. Kwa mwanamke naye sometimes anachangia mwanaume wake kuharibika.
Na mimi nadhani ni tamaa. Ni sababu hauna haja ya kuwa tomboy kwa sababu ya mwanaume. Wanaume ni wengi.
Mpende nani sasa?
Wengi.
Shida wanaume ni wengi, shida moyo Chris.
Mna bwana mimi.
Yani shida moyo, shida moyo. Yani ukishampenda mtu akishakuumiza, kusema yani uanze tena kupenda mtu mmoja, wewe kipengele. Unaweza kuanza kupenda mtu mmoja, umbe mtu mwenyewe ana mtu wake.
Di ushaye kuonga mwanaume?
Kuonga? Mimi naonga.
Kwako unasemaje kwa wanawake ambao unaonga? Wewe ilikuwaje mpaka ulikuwa unaonga mwanaume?
Nasema waendelee kuonga. Sasa umempenda? Sasa kama ni mimi nimekupenda jamani, nakutana labda na t-shirt huko kwenye misele yangu. Nikaielewa hii t-shirt bwanangu inampendeza. Na akivaa afu nikatoka naye atapendeza. Kwa nini nisichukue?
Lakini kuna wengine wanawake wanakuambia mimi sitatumia hela yangu.
Nimepata hela lazima ni sikupendi. Yaani kama sikupendi hata vocha yangu huwezi kulamba. Hata vocha.
Lakini vya kwake wanakula.
Vyako nitakula tena tena, afu mwanaume ninayempenda huwa simuombi hela sasa. Ila yani zawadi zangu mimi ndo zinakuwa nyingi kwake kuliko za kwake.
Kuna kauli inasema kwamba ukiona mwanamke hakuombi pesa basi jua kuna mtu mwingine anahudumia.
Hapana. Wapo ndio wahudumia, hata nikikuomba Chris, mwanaume mwingine mimi akija hapa akiniambia 500,000, 600,000, wewe unadhani mimi sitakucheat? Nitakucheat, lakini moyo wangu mimi upo kwako. Kwa hata nikienda kuzipata zile hela, unashangaa nimepata 500,000. Hapo akili yangu yote namwaza bibi yangu sasa nikamnunulie ile buti ya laki na t-shirt.
Kwa ile ya kuchiti.
Nimekuletea wewe ushapendeza, unaanza kukagua simu. Mwisho wa siku tunavurundana tu. Mwisho unakuja kuona wanaume wote kumbe hamna kitu.
Kushika simu ya mpenzi wako wewe unalizungumziaje? Au mwanaume kushika simu yako, unadhani kwamba simu yako ni ya kwako peke yako kwenye mahusiano, au ukiwa nayo kwenye mahusiano simu yako ni yake na yako ni yako?
Kushika simu sio sahihi, yani kila mtu ashike simu yake. Kwa nini nakwambia kila mtu ashike simu yake? Kwa sababu mimi Chris nimeamua kuwa na wewe. Unavyokuwa mimi na wewe hivi labda tupo karibu. Simu inahusika nini sasa?
Simu ina picha mengi.
Au mimi simu ndio ilitoa jibu kwako kwamba nakupenda pia. Au tulikutana kama hivi tukakaa tukadiscuss. Hapana, yani simu ni kitu ambacho tu kinachangia watu kuachana, lakini sio sababu ya watu kuachana. Kwa sababu mimi kama mwanaume nakupenda na kuamini, hata ukishika simu yangu ya kukuumiza utakutana nayo. Mimi si mwanamke, utakutana na DM nyingi, utakutana na nini message hizo nini, lakini mimi ninayekupenda nakupenda wewe, na wewe unalijua hilo fikra kwamba yule dem mimi ananifanya nini? Ananikubali. Sasa kwa nini ushike simu yangu?
Nice.
Utashika simu yangu, umenioa, umeniweka ndani, tumekaa hivi mke na mume. Tunakutana tu kwa wiki mara mbili mara tatu, ushike simu yangu wewe ya nini? Eh? Hapo ukiangalia hakuhudumii. Hamna kitu.
Akupe matunzo.
Ajui asubuhi umekula nini?
Kwa hiyo anayekupa matunzo ana haki ya kushika simu yako.
Tena mimi kuna mwanaume ndio alikuwa ananihudumia, ikafika hatua ya kwamba akanitrack. Lakini alivyonitrack alikuja akatoa yeye mwenyewe yani bila kumuomba bila nini. Alikuja tu akasema anakuja mimi ningemwambia ungekufa. Kwa nini unitrack? Mimi napiga simu zangu huku, labda mimi masuala yangu ya winga lazima nibembeleze huku mimi nipate hela. Mimi winga kila sekta. Lazima nijibebishe huku Nipate hela. Haya, najibebisha huku, kumbe na wewe unasikiliza, umenitrack. Wewe unataka nini?
Utakufa.
Hapo hapo unakuta najibebisha hivi, nataka hela ya kusuka. Na wewe umeniona kwamba sijasuka kweli, hela ninayotaka ya kusuka na wewe nilikuomba hujanipa. Ukikutana naye utanipiga.
Kwa hiyo kwako Prince D unasemaje, mapenzi ni pesa, mapenzi sio pesa?
Mapenzi ni pesa. Na mapenzi ni pesa, haijalishi mwanamke au mwanaume. Na siku zote kwenye mapenzi ukiona watu wameendana kati ya mwanamke na mwanaume, yani wamekuwa na mapenzi sana ya dhati, ujue kati yao mmoja wao ana hela. Kama sio mwanamke, mwanaume. Kama sio mwanaume, hivyo.
Kwa pesa
Ila mkikutana wote maskini, ah wewe.
ndio mnaweza kugombana kila siku.
Hamna kitu utanielewa, utaniambia nitakuelewa. Mimi na wewe mimi kwa upande wangu mimi naona mapenzi na pesa, ila mapenzi bila pesa ni unajitafutia maumivu, matatizo, yani lawama, mikosi, yani kila aina ya laana iko. Serious, usipende kama unajua una hela Chris ya kumwonga mwanamke hata buku buku mbili kwa siku. Usipende mwanamke, utakuja kulia.
Ushai kufumaniwa?
Kufumaniwa, yes, nishawahi.
Ilikuwaje mpaka kufumaniwa?
Nishawahi. Nishawahi, nilikuwaga na kaka mmoja hivi yupo maeneo ya Mbezi, kabla hujafika Mbezi, kibanda cha mkaa. Mshikaji kama hivi, si unajua hivi washikaji unaenda kwake labda kwa wiki mara moja. Kwa hiyo nikawaga naenda naondoka. Naenda kumbe yule mwanaume alikuwa na mwanamke amezaa naye, yani mzazi mwenzie, ila hawaishi wote.
Yaani wewe ndio anaweza akasema ni wewe, okay sawa.
Yeye ndo alinifumania mimi kwa sababu alinikuta ndani.
Ah we. Mwanamke wake kukuta ndani kwake.
Yaani kama mimi nilivyomfumania yule, yaani
Kwa hiyo kama ikakujia wewe mwenyewe.
ila nilimpiga.
Ah, ulipiga umefumaniwa kibao unampiga mwanamke wa mtu. Kwa nini sasa umwache mwanamke atofu umefumaniwa wewe?
Nilimuwasha. Nilimpiga vibaya kwa sababu aliniuzi.
Eh. Ah ah.
Kaingia pale. Kwanza kapewa, kuna huyo bodaboda ambaye waga ananipelekaga. Nikifika pale kibanda kuna boda waga anampigia, ananichukua anipeleke kwa mshikaji. Kwa hiyo yule boda mbe ni mbea, sijui tamaa, sio anataka hela, akampigia nani? Ni mwanamke, mzazi mwenzio na mshikaji.
Wanajua na wewe mwanamke. Okay.
Akamwambia, oh, mume wako sasa hivi yupo na demu, sijui nini na hivi na hivi. Mwanamke akaja asubuhi saa 11. Kwa saa 10, si saa 11 asubuhi. Kaingia. Kwanza aligonga titi. Chizi, tena huyu kaenda kufungua sasa. Unajua sisi mageto yetu muda wote hoji kawaida. Kaenda kufungua ndo anataka achungulie nani, mwanamke akapushi mlango kaingia. Kaingia anaanza kugombana na bwanake, kaja akanivaa mimi. Afu kanivaa mimi muda huo mwenyewe, yani katika vitu ambavyo sikubaliki ni kupigana na mwanamke afu anipige au nigombane na mwanamke afu anishinde. Yani awe ndo top kwamba yule dem mimi sijawahi.
Ukamvaa.
Nilimvaa na nilimpiga. Na hiyo story anaijua, nilimpiga na sio kumpiga, nilimuumiza kwa sababu kulikuwa na kabati la nguo, si unajua kuna kuwaga na drawer hivi. Nilichomoa ile drawer afu nikambamizia. Unajua drawer ile ni nzito. Nilichomoa yote afu nikambamizia naye usoni. Kwa hiyo nilimuumiza sana usoni, nilikaa kama wiki mbili ndani. Toki. Nilivyomuumiza pale mimi nikachukua zangu viatu, shu.
Ukawachia msala wao wenyewe.
Kajua naye na bwanake naye akajaga kanitafuta. Yaani kifupi mimi mwenyewe waga siachiki na sikubali kuachika.
Nataka uache wewe mwenyewe.
Mimi nakuacha. Yaani ukiniacha mimi lazima nikurudie. Yaani nitakubembeleza hata kwa kupigia magoti. Ya baby I'm sorry. Alafu tukisharudiana mimi ndo nakubwaga. Si unaelewa hiyo?
Unaamini katika kumtambulisha bwana wako kwa rafiki yako wa kike?
Namtambulisha. Namtambulisha bwana wangu kwa rafiki yangu wa kike kwa sababu naamini kwamba kama nimemtambulisha siwezi nikamficha milele. Yaani hata nisipomtambulisha kujulikana atajulikana tu. Kama nampenda lazima atajulikana na lazima nitamtambulisha.
Na unawaamini marafiki zako wa kike wakiwa na bwana wako?
Siwaamini ila namwamini bwana wangu. Kwa kama yeye ataamua achiti afanyaje sio ya nini ni yeye. Kwa sababu hata asingekutana na rafiki yangu kama yeye ni tabia zake angechiti tu na watu wengine.
Angechiti. Ni tabia gani ambazo Princess D unasema kwamba mimi sitamani kurudia hizo tabia?
Tabia ambazo sitamani kurudia? Sijui tabia gani.
Unatamani kurudi kwenye utomboi?
Sio natamani kurudi kwenye utomboi. Yaani sasa hivi nipo pande mbili. Ila nikikazana maombi nitabadilika.
Na unamwamini Mungu?
Namwamini sana.
Omba.
Taomba. Sasa hivi niko pande mbili, sasa hivi ni mwenyewe na mademu, ni mwenyewe ni demu wa mtu wa mwanaume fulani, na mwenyewe pia ni bwana wa mademu fulani. Na ninasimamia sekta kama mwanaume zote. Umekula bebi, umeshindaje, umelalaje, umeamka. Sasa wewe nita mambo mengi na mbutua. Ila nitabadilika. Vipi, mbona kama umepatwa na nini? Mimi wewe si umeniambia niongee ukweli. Mimi naongea ukweli kwamba ndio mimi ni bwana wa mtu pia ni demu wa mtu. Yaani nipo pande zote mbili. Zote na zote.
Lakini unatamani kubadilika.
Kwa saizi. Labda ya huku kwenye wanawake.
Sino, yani tunataka tukutoe kwenye wanawake. Sasa tu yani sasa hivi tunataka Princess D awe ni mwanamke wa mwanaume tu.
Kwa nini unifanyie hivi ukatili wa design hiyo? Mbona unaninyanyasa? Sitaki. Yaani kubadilika nitabadilika, ila mimi mwenyewe nikiamua. Kwa sababu bado yani situation yangu kwenye kichwa haijamwamini mwanaume hata kidogo. Nipo naye kwa sababu nataka hela. Ila sio kwamba nipo naye eti simuelewi. Kwa sababu ni sponsor ndo maana niita deni na kubali.
Kwa hiyo hao wanawake wanakuhudumia wewe?
Yes, ananihudumia na wewe kuna wanawake wanaonihudumia na kuna wanawake nao wahudumia.
Kwa hiyo unachukua hela za mwanaume kumhudumia mwanamke mwingine.
Eh. Yaani naweza nikaja kwako nikalia, baby nataka simu. Mimi mwanamke wangu anatumia simu nzuri kwa kweli. Kubwa, tofauti, yaani kubwa kwa yangu. Nilinunua mwenyewe.
Lakini tunakuombea kwamba ubadilike.
Nitabadilika.
Na wewe unatamani pia kubadilika lakini. Unajua haija kutokea siku umekaa chini ukasema ninatamani nisiwe.
Nitabadilika akitokea mwanaume akajua Princess ni mtu wa aina gani. Yaani akaenda na mimi kama nilivyo taratibu akanibadilisha. Sasa hivi kitu ambacho nagombana na wanaume ambao nakutana nao ni kwamba anataka anibadilishe, yani umenikuta tu ti basi hapo po ti inabidi uende taratibu. Kunibadilisha mimi inahitaji uwe kwanza mwanasaikolojia, sababu kuna muda waga nachanganyikiwa. Sitakagi kabisa kuongea wala ushauri, yani sitakagi kabisa. Naweza nikakuchukia vibaya mno. Kwa kama mwanaume sasa hivi wa kunibadilisha mimi, yani inabidi aje anibadilishe taratibu. Unakutana na mwanaume tu kesho kakununulia gauni. Kakununulia anataka uvae siku hiyo hiyo. Nivae tuende wapi? Siwezi, sitaki kwanza. Umeninunulia saa aliweke pale, usiniambie nivae tutoke. Na unatoka na mimi unaenda wapi na gauni? Okay? Na watu sasa hivi wanajua wewe di wewe. Wewe Chris kwenye nani account yangu ushaona nimevaa gauni. Sio gauni vile eti vya sex, labda mwanamke eti umevaa kigauni kiko humu. Anakununulia gauni mpaka miguuni hapa anataka uvae. Mwendo wenyewe kama unavyoona anatembea kama bata. Afu nivalishe gauni inakuwaje? Kwa hiyo inabidi uwe nunua tu sasa, baby ukivaa itakupendeza iweke. Mimi nitajisnap nitaiweka. Kesho tena nitajisnap, kesho kutwa nitajisahau, nitatoka nayo nje nitaondoka.
Bwana wako anaitwa nani?
Wanangu huyo hapa.
Bwana wako wa kiume anaitwa nani?
Ndio huyo hapa.
Sioni si
Sharks. Sharks fulani huyo.
Umemchora tattoo.
Mchora tattoo.
Unajua kujutia kuchora tattoo?
Eh?
Unajua kujutia kuchora tattoo?
Ah, sijawahi kujutia. Sina tu hela, ila ningekuwa na hela ningekuwa nishachafuka mwili mzima, kwa sababu ukiwa na tattoo afu ukiwa unatembea watu wanakuwa wanakushangaa, wanakuona kama kiumbe wa ajabu. Kwa kama nikiwa na hela nikanunua zangu gari na hizi nitazichora nyingi sana, kwa sababu sina mpango wa kuolewa. Sema ni maombi yazidi ili nibadilike. Mkichelewa mmenikosa. Kweli nitachora, nitachora sana.
Nitabakiza yani kama ni sura basi nitabakiza hapa. Ila after yani kama baada ya miezi 2 kuna tattoo tena nyingine inakuja hapa na hapa shingoni.
Ah. Bendera ya Tanzania ina rangi ngapi?
Ina rangi nne.
Ambazo ni zipi na zipi?
Kijani, njano, nyeusi na blue.
Nyeusi na blue. Ah, safi sana. Eh bwana, huyu ni Princess D ambaye tumekuja kufahamu historia yake nyingi sana kuhusu maisha yake, kwa nini kilichomfanya yeye kuwa tomboy. Mapenzi yamemsababisha kufikia hapa halipo, na anahitaji maombi yenu kwa hali na mali ili aweze kubadilika, asiwe mme wa mwanamke mwenzake. Lakini pia abadilike kwenye kuchora matatu. Uzuri amemsema, tunasema ukweli umeweka mtu huru, si ndio? Na nimependa kwa sababu umekuwa mwazi, umesema ukweli na tunakuombea, mimi nikiwa mmoja wapo. Ubadilike, uanze kuvaa gauni, uende kanisani, uvae viatu virefu, high heels, usuke kama mtu wa kike.
Mimi navaa. Alafu unajua kuna muda nakuaga mwanamke, yani nakuaga sex girl. Yaani naweza nikapiga kodi. Hapo mwenyewe Chris ukaniita kwa si unaonaga mwenye status. Au hata leo hujaangalia status zangu? Kuna baadhi ya picha nimeposti nivaa sex. Alafu sipendi. Unajua kwamba mimi nikiwa kwanza mimi nikivaa nguo za kike nikiwa kama mwanamke nagombana sana na watu. Hivi tu nipo na kama mwanaume ila DM ni nyingi. Kwa nikiwa tena mwanamke, haya wanawake wataandamana wanitafuta
Ushauri wako kwa vijana kuhusu mapenzi ni nini? Huku tunamaliza malizia.
Mshauri mtu kuhusu mapenzi nayo ni ngumu, Chris. Mimi nawashauri kama yani una mwanamke, kama mwanamke ana mwanaume wake anampenda, ampende sana. Na kama mwanaume ana mwanamke wake ampende sana.
Asante sana bwana, huyu alikuwa ni Princess D. Mpaka siku nyingine, jina langu ni Christopher Josephat na in the Heartbreak Diaries. Ndio kisa cha kilichomfanya yeye kuwa tomboy. Mpaka siku nyingine, episode ijayo. Bye bye.